Kulikuwa na vurugu kidogo, lakini ni vijana wachache. Kwa hivyo msifikirie ati Nakuru mkikuja hapa mtakuja kupata shida. Mimi nikikuwa sasa nimefika, ni vile nilikuwa Nairobi na Gikaria ikakuwa yuko karibu. Sasa kama tungekuwa hapa tungeonana na hao watu tuwaonyeshe vile wanaishi, tujue vile tutaishi. Hatuwezi kuwa kila wakati tukienda kura tukimaliza wale watu wameshindwa wanataka tena kuja kuingia kwa serikali. We can never allow that. Kwa sababu mimi nilishinda, yule mtu mmoja alikuwa ya ODM. Siwezi kukubali nikuje saa hii tuanze kuongoza tukikuwa wawili. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa sababu nimeona tumepata county commander mgeni hapa. Jana bwana county commissioner, hii watu walienda kupiga ofisi yangu mawe na ikakuwa hata nikatafuta OCPD simuoni. Wewe mdosi, nilitafuta OCPD ni kama ni amekuwa pande ya Azimio tena, ni nani? Ni wewe bwana. Wewe na kupigia simu uchukui. Unajua ni mgeni hata hatujaonana. Don't allow people to come and do what they did yesterday. Mko na bunduki ya kufanya kazi gani? Sijakia kama yuko mtu amepigwa risasi hapa. Bunduki ni kulinda mali ya watu. They did very bad things including even vandalizing my own office. Na hiyo watu mimi nashangaa sana kwa sababu nimeongea na MCA ya Shabab. Nimeongea na MCA yangu ya hapa London. Wacha wajaribu tena ndio watajua sisi tuko hapo na tumejaribiwa na watu. Hatuwezi kukubali. Kwa hivyo bwana OCPD, don't allow. Ile mama governor, ile mama next to my office, iko mama vitu yake imechukuliwa yote. Na yeye yako na shida ya kutafuta pesa kama wale watu wengine wanakuja kuharibu mali. Nani alisema ukifanya demonstration lazima uharibu mali ya wengine? We cannot allow that nonsense anymore, especially in Nakuru, mahali watu wengi makabila yote inaishi hapa Nakuru. Hatuwezi kukubali. Madam Governor, sisi tumekubaliana na Gikaria. Wacha wajaribu. Si wanaweka ngine Monday. Monday sisi tutakuwa kwa ground, mimi na Gikaria tuone kama watatuweza. Sisi ndio wenyewe, sisi ndio wenyewe town. Hatuwezi kukubali hiyo maneno siku nyingine. Kwa hivyo bwana OCPD usiogope. Unajua nasikia askari wanaogopa ati wataletewa shida. Wataletewa shida gani na sisi tuko na wewe? Tutakushika mkono, county commissioner yako hapa, governor yako hapa, all the MPs are here. So we cannot allow what happened here yesterday where people are looting other people's properties ati kwa sababu wanataka kuelezwa kutoka Nairobi. Na mimi nasikia iko kijana moja alikuwa hapa. You know Babu Owino kumbe was here. I'm being told today. Babu Owino apeleke ujinga yake Embakasi, si hapa Nakuru. Hapa Nakuru sisi ni watu tunapenda amani. I was elected on Jubilee ticket, but you can see we are with UDA members of parliament here. Meaning that maneno ya kule iliisha, sasa tunataka tufanye kazi. Nikiongea Madam Governor, unajua kabisa mimi nimefanya maendeleo sana kubwa hapa kwangu Nakuru town, including even now. Ile watu wanatoka huku Mwariki, mnajua iko lami inawekwa hapa. Arau mkuja hapa mwanze kutuambia ati mnataka tuanze kufungua server. Sisi server tutafungulia wapi? Ama nyinyi mnajua mahali server ilikuwa inafunguliwa, mnajua? Even you don't know. So mtu akuje kutueleza atuambie ati anataka tufungue server, ati sijui anataka kule itahesabiwa, si kule iliisha. Na watu waongoje, iko uchaguzi cha kuja 2027, iko uchaguzi. Na mimi wacha niwaambie leo hapa. Mimi nilikuwa Azimio na nilikuwa nimefikiria William Ruto atapata hii kura. If there is anybody you can think of, it's me, the one who didn't know that William Ruto atashinda. Kama alishinda siku hiyo na alikuwa nje na ako ndani, utamshinda? Atashindwa. So tuhesabu miaka 10 yake tuweke kando. Ya Madam Susan Kihika tuweke kando 10. So that ndio wengine kutoka hapo sasa tuanze kuangalia Gikaria atakuwa huyo atakuwa. Bahati mzuri mimi naenda huku kwetu Nyamira. Maybe next time maybe next time tutakuja kukaa tutakuwa huku kwa Council of Governors. Maybe I'm sure I will win. Kama nimeshinda hapa 3 times huku Nyamira, siwezi kushindwa. Lakini hata kama nisipoenda, this is what I said, nisipoenda bado nitakuwa hii county. Na sisi tumesema Madam Susan Kihika arudi term yake kwa sababu tumeanza kufanya kazi, arudi miaka yake 10. Kutoka hapo tuanze kufikiria tuone itakuwa wapi, kwa sababu hata hiyo miaka ingine inakuja si iko Gachagua. So ya Gachagua 10, so let's put around 30 years kando, alafu kutoka hapo ndio tuone maneno ya mzee itakuwa namna gani. Atakuwa kweli? Atakuwa. Asante sana, wacha.